Reign, Jesus, reign. You are the King of Zion, Lion of Judah, reign, Jesus. Help me sing, church.
You are the King of Zion.
Tujifunze yale ambayo Mungu ametupatia. Kitu kimoja ambacho nataka nianze nacho kwa kusema ninawaheshimu sana na nina kwa unyenyekevu mkubwa mbele za Mungu. Unisikilize tu nitakachokizungumza, huenda ni kitu kipya kwenye maisha yako, kwenye ufahamu wako, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nimekuwa kwenye huduma, kwenye utumishi. Leo ni mwaka wa 29 kama sio wa 30 nimekuwa mchungaji. Kwa hiyo nimeanza kuwa mzee. Nimekutana na tufani na changamoto zote. Ogopa ukiwa unaletewa changamoto na kiumbe usichokiona kinaitwa shetani. Unafika mahali mwisho unasema, hivi kumbe shetani ndio anakuaga hivi. Umeona? Kwa hiyo univumilie nitakapokuwa ninazungumza. Nyinyi ni wasomi, you are professionals, eh? Naogopa sana kuja hapa alafu niongee kama naongea na watu ambao huthamini level walionayo na wamepoteza muda wao, wameacha muda wao wakaja kukaa hapa kukusikiliza wewe. Allow me to come in your context kama wasomi. Amen. Tukikutana huko mtaani mtanikuta natoa mifano ya mikungu ya ndizi ya nini, msinione mbaya. Lakini nikifika hapa lazima ni hata mifano nitakayoitumia lazima ni mifano ambayo ninyi mtakayoielewa. Amen. Amen. Yesu hajawahi kumdisappoint mtu hata mmoja. Hilo nataka ulishike. Hata siku moja hajawahi kudisappoint mtu. Kwa hiyo unaweza ukawa uko hapa una mambo mengi, changamoto nyingi, lakini ninakuhakikishia kwamba Yesu hatakudisappoint. Ninaomba nianze kwa kusema hivi. Somo letu linaitwa Personality Development for Healthy Relationships. Ninajua mna mahusiano yenu, lakini yana afya. Ninajua kuna mahusiano ya familia, lakini yana afya. Kuna mahusiano ya urafiki, mahusiano ya ndugu, mahusiano ya uchumba kuelekea ndoa. Kuna semina nyingi zinazofundishwa. Mimi nisingependa kufundisha mahusiano ya uchumba kuelekea ndoa. Mimi ningependa kufundisha hayo mahusiano yana afya. Mimi nimeshaandika kitabu kinachohusu ndoa, kwa hiyo nimeshajitoa kidogo kufundisha habari za ndoa. Kwa sababu ninavyoamini mimi juu ya ndoa, hakuna ndoa inaweza ikakopi ndoa nyingine. Kwa hiyo it's a waste of time kuwafundisha watu your experience wakati na wao watakuja ku experience something original, fresh and new. Ninatumia kanuni moja inayosema ufanye mti kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa mazuri. Kama mtu unayetaka kumuoa ni mzuri, basi na uhusiano utakuwa mzuri. Lakini kama binti unataka kuolewa, natumia ile neno kwa mujibu wa lilivyorasimishwa na Bunge mwaka 2017. Kama binti unataka kuolewa na mtu fala, na ndoa yenu itakuwa ya kifala. So kwa hiyo ukichagua mahusiano mabovu Utakuwa kila kitu unachokifanya kitabomoka. Sasa kuhusiana ni jambo jingine kabisa. Kumtengeneza yule mtu atakayehusiana ndio key element, ndio nataka nizungumze. Kama unataka neno la kusimamia, tutasimamia Isaya sura ya 53. Okay? Lakini nitasoma maandiko mengine mengi kwa sababu na siku mbili, kwa hiyo nina muda wa kutosha. Leo nitoe introduction ambayo ni very very clean, yani tufanye surgical introduction ili kesho isiwe kazi kubwa kufanya nini, kumalizia. Kwanza kabisa naomba niongee kama mtu anayewaheshimu. Tunaposema personality development, kwenye development ninyi ni watu ambao ni social science, si ndio? Sasa mimi sijasoma sana, mimi nimeishia form 4 nikajifunza martial art, nikasoma biblical studies. Kwa hiyo mbona kwenye biblical studies hamjashangilia? Martial art mnajua maana yake, si ndio? Martial art mimi nimejifunza martial art, nimefanya mkanda mweupe, wa njano, wa kijani, wa bluu, mwekundu, nikafanya mweusi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa hiyo inanisaidia sana katika safari ya kwenda mbinguni. Watu wanajiuliza kivipi? Kwa hiyo ningependa, kwa hiyo maneno mengine naweza nikayakosea, lakini we nisikilize, kwa sababu sio fani yangu hiyo. Mimi nimesoma mambo ambayo pengine hayahusiani na development, lakini kwenye human development, mtu anapokuwa, kuna vitu viwili vya msingi sana ambavyo lazima tuvielewe. Cha kwanza huwa kinaitwa self concept. Self concept ni standards and rules, set of standards and rules which are made for a social setting and the society to follow into those standards and rules. Kuna misingi, kanuni na mambo kama hayo yametengenezwa ili jamii iwe inaishi kwa hayo. Sasa hiyo inasababisha mwanadamu anashindwa kudevelop. Kwenye human development hili ni tatizo kubwa, na ndio maana anakuwa na mahusiano mabaya kwa sababu alimalfunction wakati wa kudevelop, kwa sababu ya sets of standards and rules. Okay? Lazima ujitoe hapo kama unataka kuwa salama kwenye mahusiano yenye afya baadaye. Lazima utoke kwenye ile sets and standards, sets of standards and rules. Cha pili ambacho ndio unapaswa kipate utoke huku kwenye self concept kinaitwa organismic self. Organismic self maana yake unajitambua wewe, unapata ile self realization. Ni kama psychology fulani hivi naongea, lakini tutakuja kuona nini maana yake. Self realization maana yake una organismic self, unafika mahali unajitambua wewe ni nani. Kuna melancholy, sanguine, phlegmatic and choleric. Ukitaka kuwaelewa watu wanne, hizi ni emotional traits They are not personality traits. Ukitaka kuelewa watu wanne, melancholy huwa anataka yeye let us do it the right way. Ukiingia kwenye mahusiano na mtu ambaye anataka to do things the right way, mnayo shida kubwa. Haijalishi ni mwanamke au ni mwanamume, haijalishi uhusiano ni wa kibiashara au ni wa ndoa. Namba mbili, sanguine, yeye anasema let us do things the funny way, kwamba tunapofanya kitu let us enjoy. Yani unaboa, yani mahusiano haya yanaboa kwa sababu hayana amsha amsha. You understand? Ehe, kuna amsha amsha, kuna art kwenye vitu kama hivyo. Namba tatu, phlegmatic anasema let us do things the easy way. Usicomplicate mambo, wewe tufanye, tutafute njia rahisi ya ku solve hiki kitu. Hata kama alikuwa na pesa ya mtaji anaenda kuila kwanza, tutapata baadaye mtaji. Usicomplicate mambo. Wanne anaitwa choleric. Huyu ndio matatizo, anasema let us do things my way. My way. Sawa sawa, nimekuchanganulia hiyo kitu. Mimi nadhani wanaofundisha hivyo wako sahihi, lakini when it comes to the emotional perspective, lakini utu wenyewe haujali haya mambo, haujali kabisa. Ndio maana najaribu kufafanua hiyo development. Sasa tuje kwenye personality. Kwa nini tulikuja hiyo theme personality? What is a personality? Utu ni kitu gani? Tumefikia mpaka maeneo ambayo tunasema hata Mungu ana personality. Sawa, lakini what is a personality? Personality ni nini? Personality ni neno la Kilatini ambalo linaitwa persona. Persona is a mask. Ni kinyago ambacho kinachovaliwa na mwigizaji ili aoneshe uhusika ambao sio wa kwake. Ndio maana ya persona. Au Wayunani wameliita prosopikotita. Prosopikotita ni neno ambalo ni kinyago kinachovaliwa na mwigizaji, prosopon, ili asionekane ni yeye anayefanya mauzauza hapo mbele. Sawa sawa. Yaani watu wasije wakamwona. Wangapi mlishawahi kuangalia ile sana, nini Kaole Sanaa Group wanapoigiza? Kuna mama mmoja huwa anaigiza, yeye ni mshirikina tu, yaani ni mchawi yule bibi. Alipita maeneo fulani watu walitaka kumpiga kwa sababu amevaa uhusika wa mshirikina mpaka watu wanaamini anafanyaga ushirikina, na kumbe ni mwigizaji, si ndio? Si ndio eh? Kwa hiyo hiyo ndio maana ya personality. Sasa naomba nianze kufundisha kwa kusema hivi, usijidanganye kwa hivi yale maumivu yanakuambia wewe sio wa hivi, ni wa hivi. Kwa hiyo unakuwa na utu fulani ambao umejaa woga, hasira, kutokuwa wazi, unajificha, unakuwa mwoga, una matatizo. Yaani unakuwa alafu hamna mtu anaweza kujua. Unaweza kukutana na watu unacheka vizuri na nini, unakuona huyu mtu yuko safi, kumbe huku ndani umejiozea. Haya maisha sasa, kwa sababu hiyo, haya maisha kwa sababu hiyo unashindwa kuwa na msingi wa wewe ni nani, unakuwa umevurugikiwa. Nataka kusema neno zuri kidogo hapa au gumu kidogo. Kwenye kuhusiana, unaenda kuchukua hiyo package ya huyo mtu ndio unajaribu kuhusiana nayo. Kama ni kuoana, unaolewa na huyo mtu aliyebeba hivyo vitu. Kama ni kuoa huyo mke, unamuoa mtu aliyebeba hivyo vitu, hiyo maumivu, hiyo disorder, ndio unajaribu sasa kuanza kuishi naye. Ngoja nijaribu kufafanua kidogo sasa, kwa sababu natoa introduction. Ngoja nijaribu kufafanua. Kwa mfano, najaribu kusema tabia za huyu mtu ambaye ni dependent personality.
Dependent personality, yeye anaamini hawezi kitu chochote. Hawezi kitu chochote mpaka aje mtu anayeweza kumwezesha. Haya, huyu mtu akiwa mume wako, balbu ikaungua. Mbona mnacheka? Kama ni wa kiroho sana atakwambia hebu tuingie magotini tumuombe Mungu, mtu atokee fundi aje aifix balbu. Kwa sababu yeye anaamini hawezi. Na kama ni kanisani ukimsikiliza hata nyimbo hata kama ni kwaya hapa, hata kama ni praise and worship, ukimwambia imbisha wimbo, yeye atakachokiimba ni kwamba Baba, sisi ni vipanzi tu mbele za wana wa, hatuwezi jambo lolote sisi, hatuna la kuweza na nini. Yani yeye anataka a super being in the sky ije msaidie. Hata kama Mungu amesema pendaneni, yeye anasema Mungu niongezee upendo, siwezi. No, Mungu ameagiza mpende jirani yako kama nafsi yako. Yeye nafsi yake imesambaa huko ndani. By the way, mimi naomba nitoe disclaimer. Mimi kama wewe ujipendi, mimi marufuku kunipenda, niache. Chana na mimi. Mwenyekiti, wakati mwingine mimi huwaga ni mkorofi kidogo. Huwa ni mkorofi kidogo tu. Achana na mimi, usinipende kama ujipendi. Wewe unataka kunichuria tu, unafiki tu. Wewe mwenyewe ujipendi. Biblia imesema umpende jirani yako kama nafsi ya kwako. Sasa wewe ya kwako ujipendi. Unataka kunifanyia mimi unafiki, unanipenda nini? Si unaniandalia tukio tu unataka kunipiga. Kwa hiyo ukitaka mtu akupende, muangalie yeye level ya kujipenda ikoje. Wadada semeni amen. Au niongee na wadada na wakaka kidogo, eh? Ni mix, eh? Dependent personality siku zote yeye huwa anasema I cannot do this. Let somebody else do this. Na inakuwa ni utu wake. Kwa hiyo anakuwa kwenye maisha yake ni kama amestuck. Kuna kitu fulani kama kimemshikilia, hawezi. Hata akisoma hapa mka graduate, yeye mmesha graduate, ana cheti. Ana cheti tena kizuri, ametoka sio na GPA ya 4.2 whatever. Akitoka hapa hicho cheti anaenda kuweka ndani ya sanduku, hawezi tafuta kazi. Kwa sababu gani? Yeye ataamini tu ya kwamba mimi kwa sababu siwezi neno lolote, what I can do nipate tu angalau mwanamume wa kunioa, niishi maisha ya kuolewa. Lakini kwa sababu hii maisha ya ngoja niwaambie wadada, naombeni mnipende tu, mnipende. Wadada walio wengi, sio wote, sio wa hapa UDOM, hata kama angesoma vipi, yeye kitakachomtoa kwenye maisha sio elimu yake, ni kuolewa. Hiyo ndio dependent personality. Yeye anaamini hata kama maisha yakifeli, kuna kitu anakiamini. Elimu imefeli na nini, nitaolewa. Na ndio maana kila mmoja anatafuta mwanamume anayejiweza. Nataka mme wangu awe na gari, awe na Range Rover. Nataka nini, awe hivi. Nataka mme wangu awe hivi. Nataka mme wangu. Sasa wewe na wewe kijana jichanganye. Hizo criteria zimewekwa, wewe na wewe kajichanganye. Nataka mume wangu awe hivi, au anaomba sana, au anaweza kuongea hivi, anaweza. Yaani anataka finish the product. Ukimuuliza wewe utacontribute nini? Mimi ni mwanamke, napaswa ndio niolewe. Can we change from that perspective jamani? Sema amen. Ya, kama Mungu amekuwekea kitu kizuri, amekuponya kwa kupigwa kwa Yesu, wewe umepona. Na Mungu hana mwanamume wala mwanamke. Roho Mtakatifu hakunaga wa kike wala wa kiume. Mungu akishakukubariki anakufanya mtumikiane ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo you can add a blessing to a man who is marrying you. You can become a blessing. Lakini if you have a disorder of personality, you will keep on waiting kwamba ya, unajua wewe ndio mwanamume hapa, unapaswa ndio ufanye hivi, ndio ufanye hivi. Haya, kuna mama mmoja alikuwa amemuomba mume wake pesa kwa ajili ya matumizi ya Christmas. Akapewa kama 200,000 hivi anunue kuku nini, waandae Christmas. 90.
Sio my favorite. My favorite dish huwa ni lobster. Lobster, kuna mchungaji mmoja nilikuwa nahubiri kule Boston, aliamua kuniheshimu mimi na mke wangu, akatuambia twendeni tukale chakula mnachopenda. Tukaenda kwenye hoteli moja, tukaenda kula lobster. Portion zikaletwa za kututosha, tulikuwa watu 6. Bili ilipokuja ilikuwa ni dola 2400. Peleka kwa Kitanzania. Sasa unaweza ukasema ya kwamba hiyo ni kufuru, hiyo ni anasa. Mungu anamuelewa. Hakuna anasa pale. Hiyo chakula sangewapa watoto, watoto yatima, watoto wenye shida, watoto wasiojiweza. Wewe ambaye ulizalisha watoto wasiojiweza, ulikuwa unatafuta nini? Why do you go procreate if you know you cannot take care of your own children? Tunakuja kutesana tu hapa, ni lea watoto yatima, lea watoto yatima, wazazi wao kwa nini waliwaleta? No, sasa mtu mwingine atanipiga na neno Biblia, lakini imesema dini iliyo safi mbele za Mungu nini nini ni kwenda kuwaona wajane na yatima na kufanya fanya nini. Sawa, hiyo ni dini, sio njia ya kwenda uzimani. Ukiwa na free personality utaielewa vizuri Biblia. Biblia iko wazi. Ni sawasawa na watu wengi ambao wanasema anakulazimisha ni unaoa mwanamke ambaye ni narcissistic, analazimisha mambo yake mpaka yatendeke. Ukikataa anahamia kiroho, anakutisha kiroho, anasema sawa tu, unanitesa maisha yangu hivi. Unajua wewe chozi la mwanamke ni la thamani mbele za Mungu. Uongo. Mwanamke akilia, akilia, Mungu atasikia maombi yako. Mimi niko tayari Mungu aache kusikia maombi yangu kwa sababu tunaye mwombezi, Roho Mtakatifu ataniombea. Hapo si nimekumaliza? Mungu aache kusikia maombi yangu kwa sababu kuna chozi la mwanamke somewhere. That's fine. Lakini tunaye mwombezi, Roho Mtakatifu atatuombea. Amen. Sisi hatujui kuomba itupasavyo. Okay. Let me finish with this parable. Huu mfano wa Yesu, yule kijana alipokuwa kule akawa anatamani ajilishe kwa makombo. Akawa anatamani ajilishe kwa makombo ya nguruwe. Hakuyala, akawa anatamani ajilishe. Biblia inasema hivi, alipozingatia moyoni mwake, when he came back to his senses, this is a deliverance. When his personality was set free, when he came back to his senses, he said, kule kwetu, nyumbani kwetu, hata watumishi hawateseki kiasi hiki. Nitaenda nyumbani kwetu, nitamwambia baba yangu ya kwamba nimekosa juu ya mbingu na nchi. Naomba usiniite mwanao, naomba unifanye kama mfanyakazi. Kijana akashika njia kwenda wapi? Kwa baba yake. Baba yake alipomuona alisemaje? Baba alipomuona kwa mbali alimkimbilia akamkumbatia. Angalia baba alichoanza kusema na yeye. Mtoto amesema mambo yake kama mtoto. Baba akaanza na yeye kusema, akasema hivi, tazama yule aliyekuwa amekufa amefufuka. Maana yake kama ni kwenye legal issues, maana yake alipochukua inheritance yake, law of inheritance ilimdisown. Sawa sawa? Lakini aliporudi baba yake akadeclare kwamba he was dead. Maana yake let us renew the law of inheritance. Aliyekuwa amekufa amefufuka, maana yake tumpe urithi upya. Mimi napenda prodigal son kwa sababu gani? When he was in the house, he was a spender. Hakuwa na mawazo yatumie nini. Na ndio maana alikuwa na uhuru wa kumwambia babake, alikuwa na free personality kwamba baba, nipe mali inayoniangukia niende zangu, kwa sababu hapa naona tunapekeana sheria ambazo hazina maana zingine. Nipe kinachoniangukia niende. Akapewa akaenda. Kama alikuwa amekosea, kwa nini babake ampe? Yesu ndio alichokuwa anajaribu kueleza ya kwamba with your Father in heaven, if you have a free personality, a delivered personality, Go unto God as a father to you. Wacha kumwekewekea Mungu mipaka. Reserve your opinions. I'm talking to somebody here. Mwelekee Mungu, usiangalie Mungu atakukosoa nini. Mwendee Mungu kama mtu anayejua anaenda kwa baba yake. Baba wa dunia hii na mama wa dunia hii, they failed you. Walikuangusha. Baba wa mbinguni hawezi kukuangusha. Yesu ndiye alikuwa anamaanisha mfano huo kwamba alipofika baba akamkumbatia akasema, leteni nini? Pete ya dhahabu, valisha. Leteni vazi zuri, valisha. Leteni viatu, mvalisheni. Sikiliza, nendeni mkamchague yule ndama aliyenona, chinjeni, tufurahi, tule. Why? The spender is back in the house. Baada ya muda bro akaja, brother akaja, akasema, anawauliza wafanyakazi, vipi aisee hapa mbona nasikia makelele kelele, kuna nini? Wewe ni fala. Kwa nini? Wewe nyumbani kwenu hujui kinachoendelea mpaka unauliza wafanyakazi. What kind of a personality? It is an antisocial personality. It is a schizoid personality. It's a narcissistic personality ambayo inajaribu kumkataa Mungu. Sikiliza, huu utu tunao sisi Wakristo tuliomo makanisani ndio tunamtreat Mungu hivyo. You are antisocial. Yaani Mungu anataka muwe na intimacy kwenye ibada, lakini wewe unavyojiona unajiona humstahili, hufai, unakaa mbali na yeye. Tunataka kufanya vitu vya kimungu, wewe mimi hapana, mpaka wakubembeleze, sijui wakufanya na nini. Mpendwa njoo tu, atakuja Pastor Joe anakuja, wewe njoo tu, usiache kuja, tumtie moyo mpaka mafuta wa Bwana, tusionekane wachache. Wewe usije, wewe unanitia moyo kwa kuja. Mimi ndo naongea vitu vya kusaidia, wewe unasema tukajae pale tumtie moyo. Mkijaa hapo mnanitia moyo upi? I paid my own money to come here. I'm staying at my own cost. Unanitia moyo. Kweli moyo nitiwe moyo kwa gharama kubwa hivyo? Mimi nimekuja hapa kusema ukweli with a serious business. Amen. Jamani, mtanipenda kesho nije? Mnanipenda eh? Nataka nimalize. Nataka nimalize kwa kusema yule kaka mkubwa akamfuata mzee akasema, mshua ni aje isi. Kule kwetu sisi tunaongeaga hivyo Wachuga huko. Mshua ni aje? Ehe. Wewe kijana ni shida gani? Mshua yani hata kokoriko moja haijawahi kukatwa shingo mshua kwa ajili yangu. Nikala na masela hapa ambao tuko wote pamoja, lakini huyu chali huyu chali udogo huyu alichukua mali zako zote akaondoka nazo akaenda kula na malaya. Utadhani alimtembeleaga kula akamkuta na malaya. Mzee alimjibuje? Haya yote si ni ya kwako? What's your problem? Lini ulishawahi kuniambia unataka kufanya hivyo nikakuzuilia? Kwa hiyo shida ilikuwa ni nini? The personality. Na leo nazungumza na mtu hapa. Huenda unaishi maisha magumu, maisha ya shida kwa sababu ya mtazamo wako kwa baba yako aliye mbinguni. Ndio Yesu alichokuwa anataka kumaanisha. Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma, akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminie. Unaona eh? Mimi nimeshawaandikiaga nani? Chama cha Biblia, nikawaambia wabadilishe hilo neno. Watalitendea kazi lini sijui. Barua yangu ilishafikia sijui, lakini niliandika. That's not a right translation. Yesu hakumaanisha hivyo. He never said whoever believes should not get lost. Amesema hivyo. Kwani wote nyinyi hapa mjui maana ya neno perish? Should not. Kwani to perish is to do what? Kuozeana, kuchakaa, kuharibika. Yeyote anayemwamini asiharibike, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili au hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mstari wa 17 unasema hivyo.
Haleluya. Kwa hiyo mimi nataka nizungumze na moyo wako jioni ya leo ya kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Ninajua kila mmoja ana background, ana chimbuko lake kule alikotokea. Sijui mimi umetoka wapi. Lakini nataka nikwambie huyo aliyesimama mbele yako hapa ametoka kwenye maisha ambayo ni ya kuvuta mawe, ni magumu. Asingelikuwa Bwana kunitengeneza leo nisingekuwa na ujasiri wa kusimama hapa nikisema hivyo. Najua maana ya kuumwa depression. Najua maana ya kuteseka na hofu. Najua maana ya kuteseka na kutokujiamini. Najua mimi nilikuwa hata msichana nikimwona namuogopa, nitamwambia nini? I never dated mimi nikiwa kijana mpaka miaka 24, 25. I never dated no girl. Why? Not because I didn't like them, it's because of fear. Nilikuwa na personality ambayo imesambaa huko ndani, lakini Kristo Yesu ambaye alisema kusanyeni mabaki kisipotee hata kimoja, akanichukua nilipokuwa, akaanza kunitengeneza. Leo nina ujasiri wa kusimama hapa na kuwaambia habari hizi njema za Yesu, ya kwamba haijalishi how down you have gone, Jesus is available to take you out from that place. Uko hapa chuoni, ukiamini hapa chuoni ndio sehemu yako ya kupata maisha. Hayo unayoyasoma huenda yatakupatia maisha ukiunganisha na hiki unachokisikia leo, kwa sababu hata ukifaulu maisha, masomo yako, it is your personality that is going to relate with other people in your workplace. Utaenda kuhusiana na watu ambao wameharibika, wanaenda kwa wachawi, wanaenda kwa waganga, watakuumiza kwa sababu na wewe umejaa hofu. Lakini pendo la Mungu lililomiminwa ndani yetu na Roho Mtakatifu likae ndani yako, ya kwamba hata kama maisha yako ya chuo hayatakuja kukupa ulichokuwa unakitegemea, bado utu wako wa ndani uliojazwa na Mungu na asili ya kiungu, utembee na Mungu kwenye maisha yako. Mambo huwa yanabadilika, mambo huwa yanabadilika, mambo huwa yanabadilika. Unachokisomea kinaweza kisikupe unachotarajia, lakini unavyohusiana na watu ikakuzalishia mpaka ulichokisomea kikawa na maana. Asikiaye na afahamu. Healthy relationship is a big deal. Andaa maswali yako, kesho tutaulizana maswali. Mimi napenda kujibu maswali, lakini this is just an introduction of a big, big, big topic, the personality development. Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa siku ya leo. Asante kwa watumishi wako na watoto wako hawa. Umesema na kila mmoja. Tujalie Mungu kama baba yetu kuwa na upendo na wewe wa kweli. Tukija mbele zako tuifungue mioyo yetu, tujue tunamwendea Baba ambaye ametupenda upeo. Tujue tunamwendea yeye aliye mwanzo na mwisho, yeye ambaye ameahidi hata tuacha wala kutupungukia. Ninamwombea kijana huyu ambaye ameogopa maisha yake, hajui ataelekea wapi. Namwombea dada huyu ambaye maisha yake anayaona kama yamefika mwisho. Mungu, wewe ndio mwanzo wake na wewe ndiyo kimbilio lake. Mbariki maisha yake siku zote, maisha yake yakawa yaliyobarikiwa. Maneno haya yatie muhuri ndani yao siku ya leo. Asante kwa ajili ya watumishi wako walionikaribisha hapa, wabariki. Nimeyasema haya kwa utukufu wa jina lako. Nimeomba katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Asante, mchapie Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.